Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Ramon TV? Karibu tena katika chaneli yako bora kabisa, chaneli nambari 1 nchini Tanzania ambayo inakupa nafasi ya wewe kujua habari mbalimbali na matukio mbalimbali ambayo yanakuwa yanatokea nchini Tanzania. Na kama kawaida tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza na baadhi ya watu ambao wanafanya kazi kwenye mitandao ya kijamii hususan TikTok. Na miongoni mwa watu ambao tunaenda kuzungumza nao leo hii si mwingine ni Mwagito, ambaye yeye ukimuona tu utajua utofauti wake, kwa maana yeye mavazi yake ni kitu mojawapo ambacho kinamfanya awe tofauti na TikTokers wengine. Leo hii tutaenda kujua jina lake halisi ni nani na kwa nini aliamua kujiita Mwagito. Cha kufanya ni kutulia hapo hapo, kama hujasubscribe nenda kafanye hivyo, lakini usisahau kuacha comment baada ya kumaliza kipindi hichi, lakini pia like ni kitu pekee ambacho kitakuwa kinatupa support zaidi. Cha kufanya tulia hapo hapo.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Nilikwambia kwamba tuko na Mwagito na kama ambavyo unamuona hapa, mwamba sana huyu. Ukimtazama mavazi yake haya unajua kabisa leo shughuli tunayo. Bwana, mambo vipi?
Poa, vipi?
Shwari.
Shwari kabisa.
Bwana, kumbe sauti yako sio ile ambayo tunaisikia, kumbe una sauti kabisa iliyokuwa imara.
Ya, hii ile sauti nakutafutia ugali. Hii hapa ndo sauti yangu sasa. Mimi naongea as a gentleman. Yeah.
Bwana, kwanza kwa kuanza kabisa tunakufahamu kama Mwagito, lakini jina lako halisi ni nani?
Naam. Kwa majina yangu kabisa kamili ninaitwa Sefu Ramadhani Mkomwa. Hayo ndo majina yangu niliyopewa na wazazi wangu. Lakini kutokana na harakati za mjini hapa kutafuta ugali huku na kule, nikaamua kujiita Mwagito, jina la kazi. Yeah.
Okay. Mwagito ilitoka wapi? Yaani mpaka kutoka kwenye Sefu mpaka kwenye Mwagito ilikuwaje kwaje?
Mwagito bwana, Mwagito ni mshikaji wangu. Ngoja nimpe shout zake, ni mshikaji wangu wa Mbagala huko, ni wakala. Nilikuwa sana napenda kumtania Mwagito kwa sababu nilikuwa naona ni jina kama la ajabu ajabu. Kwa hiyo Mwagito, Mwagito, Mwagito. Lakini mimi nilikuwa na content yangu ya kwanza kama unaijua ile ya ushuhuda. Nilikuwa najiita Mariam Mwagito. Umeona? Kwa hiyo nilikuwa naunganisha kwamba nafanya yule kama ni baba yangu, lakini mimi nakuwa kama Mariam. Lakini baada ya siku zilivyokuwa zinaenda, watu wakawa wananisearch. Maana mimi nilikuwa najiita Self Talented. Lakini nikaona sasa nibadili nijiite Mwagito ile kuwe na urahisi. Kwa hiyo chanzo ni jamaa fulani wakala tu ndo nilichukua hilo jina.
Okay. Bwana anakuambia chanzo ni wakala. Kwa hiyo Mwagito ni jina la Kihehe, sisi ambao tunafahamu.
Ndio. Yes.
Lakini ongea yako na wewe pia wakikutazama kipindi ambapo unafanya kazi.
Ndio. Ndio.
Okay, niseme Mariam Mwagito na ongea yake ni kama Muhehe. Kuna uhusiano gani baina ya Mariam Mwagito na Uhehe?
Mimi nilitaka niendane na jina, lakini yule ambaye ni Mwagito mwenyewe ambaye ana hili jina ni Mhehe. Umeona? Kwa hiyo lakini mimi nilikuwa sijui kwamba ni Wahehe. Baada ya kuanza kulitumia Mwagito, watu wakananiita sijui Segito, sijui majina ya kule hivyo, wakawa wananiambia hilo jina ni la Kihehe. Kwa hiyo nikaamua sasa nilibebe lile jina na lafyuzi yake. Umeona? Kwa hiyo na lafyuzi ili mtu kweli akisikia Mwagito na the way ninavyo pronounce sijui kwa Kiingereza ndio hivyo ninavyo pronounce hivyo, kwa Mariam Mwagito, unajua? Kwa hiyo nikataka niendane na hivyo. Umeona? Sikutaka nijiite Mwagito afu naongea Kisela. Unajua?
Sawa, safari yako sisi tumekufahamu sana baada ya kutoa ushuhuda.
Ndio.
Watu wengi naamini hata mtazamaji ndio wakati sahihi ambao yeye alikujua sana baada ya kutoa ushuhuda.
Na
Ilikuwaje mpaka ukaanza na ile content? Tupe kidogo ka history, ka background kidogo. Ilikuwaje mpaka tukaanza kutoa ushuhuda?
of course ni kwamba mimi nilikuwa nafanya comedy tangia muda. Nilikuwa nafanya muda mrefu sana tangia nipo chuo. Nilikuwa napiga content mbalimbali, umeona? Lakini baadaye nilivyokuja TikTok, nilivyokuwa napiga content, siku moja nilikaa nikajiuliza kwa nini nisiwe na kitu changu, yani cha peke yangu, kwa sababu comedy nyingi watu wanafanya content hivi, mtu mama kafanya hivi, wengine wanavaa vijola, unajua, mwingine anafanya hivi na hivi. Sasa mimi nikaamua nije na kitu cha tofauti. Chanzo kabisa cha mimi kuwa hivi, nilikata tamaa kwanza. Yaani nilikata tamaa, nitaka niende nyumbani Geita huko ndani ndani. Lakini siku moja nikaenda kanisani, nilikuwa kanisani, mimi Muislamu lakini napenda tu kwenda kanisani. Nilienda kanisani nikawa naangalia watu, nikawa ona mama mmoja anatoa ushuhuda. Kwa kweli niliguswa, umeona? Nikawa najikuta nacheka tu, the way anavyotoa ule ushuhuda yani. Nikasema hebu ngoja na mimi nikatesti. Nilienda nikafanya ushuhuda. Ilitembea kwa kweli, kwa kiasi chake ilitembea, lakini kwa siipendi.
Umeona? Nikafanya clip nyingine zile zangu za kawaida hazikwenda. Nilivyorudia ushuhuda ndo ikaanza sasa kwenda, nikasema kumbe mimi natakiwa kutoa ushuhuda. Kwa hiyo watu wakawa wanapenda ile Mariam Mwagito natokea Mbagala nimekuja kutoa ushuhuda. Namshukuru Mungu. Chombo ilipepea.
Okay, unajua ilivyokaa imekaa kimuundo wa dini dini hivi.
Naam. Ndio.
Haijawahi kukuletea madhara yoyote kwa watu au comment zikawa mbaya au viongozi wa dini fulani wakakutafuta, kwa sababu kuna watu huwa wanahusianisha ushuhuda wako na baadhi ya madhehebu ambayo yanafanya hicho kitu?
Ndio. Ndio. Hainiletei shida kwa sababu gani? Kwa mimi nilikuwa nadhani itaniletea shida. Lakini ushuhuda ambao mimi nilikuwa natoa sio wa kashfa. Sikashfu mtu. Yani ni ile, yani kwanza huwezi amini mimi wachungaji wananipenda sana. Yaani wananipenda sana kwa sababu mimi naongelea ushuhuda kwamba nimetendewa. Sasa hapo jamani kuna uingilianaji. Yaani nina kashfu kivipi wakati naelezewa mambo niliyotendewa? Unaona? Kwa sababu hujauliza kwamba natendewa kweli au ni
Huko huko tunakuja kujua baadaye kwamba ni kweli.
hapana, je kuniletea shida na wananikubali sana sababu nimefanya hadi show makanisani.
Okay. Sawa, unajua ukisema Mariam Mwagito na Mwagito mwenyewe ni kitu ambacho kidogo ni kikubwa zaidi kwa watu kwa sababu ya numbers ambazo zipo, lakini pia jinsi ambavyo unapendwa.
Ndio. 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 Ndio.
Ni kundi gani ambalo linakufuatilia zaidi kwenye vijana, wazee, akina mama au wababa?
Ndio. Sana sana ni vijana na wamama. Kwa sababu wamama wanapenda sana mambo, unajua mama ndo anapenda kanisani, ushuhuda zile wanavotoa wenyewe wananipenda. Vijana ni kawaida, TikToker yoyote ambaye anafanya vizuri lazima apende na vijana. Lakini sasa hapo vijana ambao tunaongelea sasa, unaweza kuuliza jinsia gani? Kwa kweli kwa asilimia zake mimi naona wanaonipenda sana ni wadada. Kwa sababu wadada mimi ndo nawaigizia, kwa hiyo wananipenda sana wadada sana.
Okay.
Kwa hiyo ni vijana wa mama, vijana sana sana wa kike.
Uhusika wa Mariam Mwagito, kuna namna yoyote, kwa sababu unavaa uhusika wa kike na wewe ni mwanaume, kuna namna yoyote ambayo ulishawahi kukuletea changamoto kwa baadhi ya watu hususan ndugu?
Ndio. Wa kike
Kwa maana unajua sasa hivi kidogo kuna changamoto, wimbi la matatizo haya ya mitandao ya kijamii.
ndio. Matatizo yetu haya.
Kwa hiyo kuna namna yoyote ambavyo ilishawahi kukuletea changamoto hususan kwa ndugu?
Kwa kweli kipindi naanza, yani sikufichi, nimeteseka sana. Yani sio kuteseka, naweza nikasema sio kuteseka tu, nilihangaika. Yani in short, na sio kuhangaika tu, nilinyanyaswa.
Sio kuhangaika tu
Yani ilifikia hatua sasa baba anapewa maneno, mama yangu anapewa maneno kwamba bwana mwanao yule namna gani vipi. Hata unajua hata nikiingia live TikTok watu wananiuliza, "Hey jamaa, namna gani vipi?" Umeona? Lakini kipindi hicho kwa sasa hivi ni wachache sana kwa sababu washaelewa nini ambacho nakifanya. Alafu pia ndugu wenyewe washaona kipato kinaingia kwamba huwezi kumuomba Sefu nani Mwagito, natumia Sefu. Huwezi kumuomba Sefu nani kiasi kadhaa akakosa. Kwa hiyo ile kidogo wana ndugu akasema kumbe uko serious.
kwamba yupo kazini.
Kweli upo kazini. Lakini pia nikiwa kwenye upande wa pili nikiwa kawaida, hamna chochote, hamna vidole juu, nipo kawaida.
Okay, sawa. Hili ni kitenge au shuka?
Ili ni shuka.
Shuka.
Ili ni shuka.
Kwa nini ulichagua kutumia shuka na sio kitenge ili kuvaa uhalisia zaidi?
Hapana, sikutaka niende deeply sana. Nitaka, unajua mimi naigiza mfano wa mwanamke, sio mwanamke.
Okay.
Kwa hiyo nilitaka tu nichukue shuka ili kidogo kusiwe na userious sana, kwa sababu hii ni comedy. Kwa hiyo nitaka kidogo iwe comedy kweli. Sikutaka niingie ndani. Sasa ningeingia deeply kule ndo watu wangeanza kusema namna gani vipi.
Okay, sawa.
Naam.
Mariam Mwagito.
Ya Mwagito.
Mariam Mwagito yeye ni mzaliwa wa wapi?
Mimi
Au Sefu? Kwa sababu unajua natumia Mariam Mwagito kwa sababu watazamaji sambamba na yani watu wako, mashabiki zako wanakufahamu hivyo.
ndio.
Sefu ni sisi ambao tumepata bahati kuitazama leo hii.
Ndio.
Yeye alizaliwa wapi na safari ya kutoka kule mpaka kufika hapa Dar es Salaam ilikuwaje?
Mimi bwana ni mzaliwa wa Tanga. Ni mzaliwa wa Tanga, wilaya ya Handeni. Kabila langu ni Mzigua. Watu wengi nikiingia live waga wanauliza kwamba wewe ni kabila gani. Mimi ni Mzigua. Nilikulia pale Handeni mpaka la sita, nikahamia Geita.
Okay.
Ya Geita nikaenda Geita nikakaa mpaka nikamaliza form 4. Matokeo hayakuwa mazuri sana japokuwa yalinipa alama za chuo. Tukagombana gombana na mzee ni, lakini mwisho wa siku nikaenda chuo cha sanaa Bagamoyo. Baada ya kumaliza chuo cha sanaa pale ndo nikaja kujitafuta dau.
Okay. Okay, kumbe wewe da ulikuja kwa sababu ya kusoma.
Nilikuja kusoma Bagamoyo.
Okay.
Lakini baada ya pale Sikutaka tena nirudi Geita, maana ningeenda Geita ningeanza kuchimba madini.
Oh. Auoni kama ni dili hilo?
Sio dili, swala la kufukiwa ni dogo. Afu unaangalia na mwili pia.
Okay.
Nikaona huu mwili nitakufa. Kwa hiyo nikaamua nije Dar kuja kupambana. Japokuwa mzee hakupenda, tuligombana sana. Yeah, lakini ndio hivyo, mwisho wa siku nishakuwa Mwagito.
Okay, unajua sasa hivi tukizungumzia tasnia ya comedy imebebwa sana na TikTok, lakini sio comedy peke yake, hata muziki sasa hivi challenges zimekuwa zikifanyika sana TikTok.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Lakini miongoni mwa taarifa ambazo zinasikitisha sasa kwa mashabiki ni kwamba watu wengi ambao wanafanya kazi TikTok wanaishi maisha ambayo sio ya kwao, kwa maana kuna kitu wanakikosa, kwa maana ya kwamba uhalisia wao na the way ambavyo watu wanawapokea ni tofauti.
Ndio. Ndio. Wanakikosa. Ndio.
Je, ni kweli kwamba hamthaminiki kama ambavyo jamii inafahamu?
Ndio.
Unajua leo hii Mwagito ni brand kubwa, lakini organization zinazokuja kuomba sponsor na nilia promotion kutoka kwako, kuna namna ambavyo wanawathamini.
Ndio. Ndio. Yani kusema kweli tumeanza kuthaminika sasa hivi, lakini in short, yani nisiseme nisidanganye, matiktoka hatupewi heshima yetu. Umeona, lakini pia silaumu kwa sababu watu wengi wanao trend TikTok ni wanaofanya vitu vya ovyo ovyo. Yani mtu akifanya kitu cha ajabu ajabu ndo ana trend. Kwa hiyo watu wakaichukulia kwamba TikTok yani mtu yoyote tu, mtu anaweza akaamka asubuhi akaongea maneno fulani akafanyeje, akatoboa, yani asubuhi yeye ni star. Umeona, ndio maana ikabeba kiujumla. Kwa hiyo ikatuharibia hata sisi ambao tunafanya kazi serious tusichukuliwe userious. Japokuwa natamani serikali nayo tuangalie bwana. Matiktoka tuna mchango wetu kwenye taifa, tunalipa kodi. Japokuwa maisha yetu ni magumu. In short, maisha yetu sisi ni magumu ya TikTok. Mimi sifichi, kwanza maisha yangu mimi kwa upande wangu mimi ni magumu. Kama mtu anaweza kunisaidia kwa kiasi chochote anisaidie. Sawa, nimefukuzwa kodi kwanza. Yeah. Tutaongelea baadaye hilo swala la kodi.
Okay, kwa hiyo kiuhalisia ni kwamba maisha yenu ambayo mnayaishi kwenye mitandao ni tofauti na uhalisia.
Ndio. Ni tofauti yani inatubidi sasa tufeki maisha. Kwa sababu unajua TikTok kwanza ni mtandao unakupa kwa sisi ma content creator inatupa nani nisemeje, si niwekeje, maana mwezi mtukufu inatupa wasichana.
Yeah.
Ehe, wenyewe wanasema toto.
Okay, sawa kwamba mnapata wake, kwa sababu mimi naamini sio kwa wewe, hiyo ndio lugha.
Ehe, kwa hiyo sasa wenza. Ehe, tuseme wenza. Sasa inatubidi sasa tufeki maisha ili kweli nao waamini kwamba sisi unajua ehe, yani kwa hizo unakuta hata mtoto amekuelewa, mmeshayaongea, ukatafuta hata sehemu ya kwenda, hata unakodi hata siku mbili, akajua ni kwako, kumbe sio kwako.
Na maisha.
Siku anakuja pale anafukuzwa, unajua. Kwa hiyo inatubidi tufeki kwa sababu watu wanavyotuchukulia na maisha yetu ni vitu viwili tofauti.
Sawa, Mwagito, unaamini uchawi?
Uchawi, kuamini uchawi
Yeah. Yeah.
uchawi hawezi kukupa followers. Uchawi hawezi kukupa followers kwa sababu mimi ninachoamini katika uchawi, naongea kwa experience yangu ambayo nilipitia.
Maana wewe umetoka Tanga na Tanga kuna tishia.
Andeni, muka andeni. Yaani kuna sehemu sometime nyumba ya mzee inanyesha mvua kwake, pengine hapanyesha.
Okay, kwa wewe uchawi unaujua.
Uchawi mimi nauelewa.
Okay, sawa, tupe experience.
Uchawi haukupi followers. Uchawi unakupa nyota uonekane kwa watu.
Sasa nyota si ndio hiyo, ukishaonekana kwa watu, watu wanakufollow, wanakuwa wanapenda kutazama kila wakati.
Sasa lazima watu, yani kuna namna, yani sijui nikwambieje, yani ile nyota, unajua watu wanaweza akakupenda na wasiku, yani ile kupendwa tunajua mtu anaweza akawa na followers wachache, lakini yani unashangaa wewe una followers wangapi, lakini akipita huyo jamaa anapendwa sana, yani kale kanyota kamvuto, kanyota fulani kamvuto, ila followers tafuta wewe mwenyewe followers.
Ushaitumia nyota ya mvuto ili uweze kupenda?
Mimi kusema kweli kipindi niko shule nilikuwa natumia nyota za Wamasai wanatupa vidawa tunapaka tunadanga, sijui utapendwa na wadada, sijawahi kwenye maisha, ila kwa wadada nimeibiwa sana.
Utotoni tayari na umeshawahi kuwapata?
Sijawahi kufanikiwa kwenye hilo. Kwenye hilo sijawahi, ila kwenye Wamasai ametupiga sana.
Okay, Mwagito, tunaamini kwamba vijana sasa hivi wamekimbia kwenye social media kwa lugha ya Kiingereza, lakini mitandao ya kijamii kwa lugha ya Kiswahili.
Ndio. Yes. Ndio.
Je, ni kweli kwamba mitandao ya kijamii kwa sasa hususan TikTok inaweza ikawa ni msaada kwa vijana kujikwamua kiuchumi?
Ya, ni msaada mkubwa kwa sababu nachukulia mfano mimi, yani nilipotoka na sasa hivi kwa kweli imenisaidia sana, kwa sababu najua unapopata tu jina tayari ni utajiri tosha yani. Yani ukishapata jina watu wakikujua, deals zinakuja, kwa sababu sisi tunategemea wafanyabiashara kutangaza biashara zao, umeona, yani inasaidia sana kwa kweli. Sio TikTok tu, mtandao yoyote ukishakuwa maarufu kule lazima Ndio faida yake.
Okay.
Unaona, hakuna kitu ambacho hakina faida. Tunafanya kwa sababu tushaona faida yake ni nini.
Okay. Sawa, Mwagito, wengine wanaingia kwenye mitandao ya kijamii kwa lengo la kupata wachumba na inasemekana watu ambao hususan nyinyi ambao mnawatetea sana wanawake TikTok mnaongoza kwa kufanya hivyo vitu. Wewe una wanawake wangapi?
Mimi na mwanamke mmoja, yani mmoja na yenyewe basi tu, yani hapana, huyu nimeanza naye tangu niko shule.
Na ulimpata kupitia TikTok? Ni kweli kwamba huwa mna tabia ya kutumia hiyo nafasi ya TikTok, kwa lugha ya vijana wanasema kuwala wanawake?
Of course ya, na sio kuwala tu, kuwanyosha. Nani nini ile wanasemaje? Yani in short ndio hicho. Unajua in short watu matiktoka wanaongoza kwa kuwaibia wasichana, kwa sababu unajua wanawake wanapenda sana mtu maarufu. Ehe, kwa hiyo watu wanatumia hiyo fursa, lakini mimi sijawahi kuitumia. Yaani mimi DM za kutosha. Yaani nikiamka asubuhi DM za kutosha, Mwagito nakupenda, Mwagito siwezi kuishi bila wewe. Naambia kama huwezi kuishi bila mimi kufa. Yaani mimi ndo majibu yangu. Kwa sababu naelewa amenipendea kutokana na nini? Mtandao. Nisingeonekana pale asingenipenda. Umeona? Lakini wapo ambao kazi yao ndio hiyo. Yaani yeye ni wanawake hivyo akiingia live. Wapo matiktoka wengi, sio vizuri kuwataja.
Lakini nje ya mic hapo utanitajia mmoja wapo ambaye
Hata ukitaka nikutajie mmoja
kwa mfano unaweza ukatupa mfano hapa ni TikTok gani ambaye unajua kabisa huyu anaitumia fursa yake vizuri kuwanyosha, kama ambavyo amesema, na sio kuwanyosha tu.
kuwanyoosha. Kuna msanii mmoja, kuna TikToker mmoja hivi anatangaza tangaza kama taarifa ya habari. Anajiita Kipasoni. Kipasoni bwana. Yeye kashajiona kwamba hana hela, unajua hana maisha. Kwa hiyo anaamua sasa mitandao. Yaani yuko lazi akatafute geto huko, akatafute geto Mbagala huko la mshikaji, hata amhamishe siku mbili tatu. Japokuwa mwanamke akija akiuliza mbona jeans hizi ni kubwa na ana fix kwa yani ni hivyo.
Anajua kufix.
Kidogo wapo wengi, lakini huyo kidogo ndo ambaye na ukaribu naye naweza nikasema hivyo.
Una ushahidi yani.
Naye ana ushahidi, akifika huko atatoa ushahidi, lakini akitoa uongo la mkamata, kwa sababu mimi na wanasheria. Mimi na
Ila kiuhalisia ni kwamba yeye huwa anatumia chance hiyo, na ni kweli kwa sababu ukiangalia yeye mara nyingi ni mtu ambaye anawatetea sana, analia, anafanya nini.
yeye anatumia ya anawatetea wanawake afu anajifanya sauti, unajua anaigiza pia sauti na anajua naam, unajua ile vitu kama naam naam, na kwa wanawake wanapenda.
Okay, zile nam. Okay.
Akishamtumia tu naam na kupenda tayari.
Sawa. Unajua kila mmoja kwenye maisha kuna sema kuna siku ambayo ilishaifika akasema sasa da, mimi hichi kitu fulani nakiacha.
Ndio.
Kwenye maisha yako ushaikata tamaa kwa ajili ya kufanya TikTok kutokana na changamoto ambazo ushaikumbana nazo,
Nishai kuna nini? Yani ishainitokea kabisa, yani hiyo siku nilikusanya mabegi yangu nikampigia mzee.
ukasema sasa basi
Babangu alikuwa anatamani sana niende polisi. Unajua kuna komediani mwenzangu siwezi kumtaja, kidogo ameenda mbele, tulikuwa wote. Sasa kuna siku nilimuomba msaada, nikamwambia mwenzangu, naomba unisaidie kwa vile wewe umefika mbali, nilikuwa naomba kidogo tufanye clip kadhaa, nahisi nitafika mbali. Lakini siku inafika akuokota simu. Mimi mpigia mzee wangu nikamwambia, mzee, mimi nimekubali kwenda polisi kuwa askari, kufanyaje, kuitetea nchi, kutetea maslahi, unajua.
na mwili huo kweli okay.
Ai, polisi na usidanganyike na mwili huu. Umeona, ndio maana sichori tattoo kwa sababu lolote linaweza likatokea.
Okay, kwamba muda wote unaweza kupotea.
Muda wowote nini kamanda nini mambo fulani, push up napiga.
Okay.
Kwa hiyo nilikata tamaa nikasema mimi na comedy basi naachana nayo. Lakini huwezi amini, yani nilivyo hiyo na hiyo hiyo wiki ndio niliyopata content ya hii.
Oh.
Ili shuka najiheshimu sana. Yaani katika vitu ni bora unipige mimi unichome kisu, ila ukilichoma hili na kuua.
Ndio hicho ambacho nilikuwa nasema.
Yaani bora tu polisi wasikie kwamba ukichoma hili shuka mimi na kuangamiza. Limenitoa mbali sana.
Oh.
Limenipatia wanawake tu wanawake.
Okay, hapa sasa
Limenipatia pesa nyingi.
unakuja. Mwanzo nilikuuliza unaamini uchawi, ukaniambia unaamini.
Uchawi naamini.
Lakini na wengi inasemekana nyinyi sasa nyinyi ambao hambadilishi, kwa sababu sidhani kama ukienda dukani utalikosa kama hili.
Ambo.
Yapo, lakini kwa nini wewe unalo moja tu na kila content ni hilo hilo? Na naweza nikatolea mfano. Kwa mfano kuna baadhi ya content ambazo umefanya na mavazi ya kiume ya kawaida hazijaenda sana kama ambavyo hili linanili shuka lina nini.
Ndio. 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 Hazijaenda sana. Oh. Sasa nakujibu kiprofessional kwa sababu mimi nimesoma. Nimesoma jamani. Yaani ni kwambaje hii ni icon. Yaani watu wengi walinijua kutokana na nini? Na hili shuka. Kwa hiyo mwingine akiniona leo niko tofauti anaweza apite, yani asijue ni mimi. Lakini unavokuwa na icon yako, yani unajua tengeneza icon ile mtu Akiongelea shuka unaongelea Mwagito. Na ndio maana sibadilishi, yani nataka mtu anitambue. Yani nikifika sehemu huyu Mwagito, yani hata kama amefumba macho. Sio kwamba lina uchawi, japokuwa siri zipo, siwezi kutoa sababu labda mzime kamera afu niwaambie.
Ah, okay, kwamba baadaye. Oh, zuri, mimi nipo kwa ajili ya mtazamaji, kwa naamini baadaye mtazamaji mimi nitakuja nikusanue.
Baadaye nitawaambia.
Ataniambia lina nini alafu mimi nitakusanua.
Ndio, nitawasanua, lakini hivyo kwa sio uchawi.
Sawa. Sawa, Mwagito, umeniambia kwamba kuna kipindi ulishawahi kukata tamaa na kutaka kurudi nyumbani baada ya kuona mambo hayaendi.
Ndio.
Swali langu tu ni moja kwamba ni changamoto gani kubwa ambayo ulishawahi kumbana nayo kwenye tasnia yako ukasema da, hapa sitoboi? Ukiachana na hizo changamoto ambazo umetueleza kwamba kuna mtu ulimpigia simu akashindwa kupokea, ni changamoto gani ambayo mpaka leo hii unaamini kwamba au ulishaitatua ikakufanya ufike hapa ulipo, au bado ipo unajua still bado ni changamoto?
Ndio. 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 Stili bwana, mimi changamoto kubwa naongelea hii ni kwa wote. Changamoto ni pesa. Unajua unavyokuwa huna budget yoyote. Yaani unajua kuna changamoto ya kutafuta, unatafuta pesa na umaarufu kwa wakati mmoja. Hiyo inakuwa ngumu sana. Umeona? Kwa hiyo the same same time unatafuta hela, the same same time utafuta umaarufu. Kwa hiyo mimi ilikuwa changamoto ya njaa. Yaani in short ilikuwa nakaa njaa sana. Kwa sababu hata sasa hivi mwezi wa Ramadhani usifungi kwa sababu ya vidonda vya tumbo. Kwa hiyo mimi nikaona sasa kuliko nife wakati nina wazazi, ndo nikataka niondoke. Yaani hiyo ndo changamoto yangu kubwa. Lakini kabla sijawa Mwagito, ungeniambia changamoto za Mwagito ya, lakini za kipindi hicho ambazo zilinifanya nikate tamaa kwa kweli ni ukosefu wa pesa, hela, pesa, mane, vyote nilikuwa sina.
Sawa, sasa hivi changamoto gani ambayo unakumbana nayo kwa sababu tayari ushakuwa star?
Sasa hivi changamoto ni kwamba ni changamoto ninapendwa na wanawake sana.
Okay.
Hiyo ni changamoto kubwa. Inanifanya yani, kwa sababu inanifanya hata nisitembee mtaani. Hiyo ni changamoto, kwa hiyo inanikosesha amani.
Okay.
Hamna changamoto nyingine.
Sawa, Mwagito, ulishawahi kugombana na mpenzi wako sababu ya muonekano wako huko?
Tushai kugombana. Alikuwa na nani, wenzake wanamtania, anamwambia mume wako kanani? Sio mume wako, boy wako ka lefti. Unajua mambo ya kulefti haya. Kwa hiyo yeye akawa ananiambiaje? Kwani huwezi kuigiza kawaida? Huwezi amini hiyo siku nilimsema, nilimtukana sana. Umeona, kwa sababu nilijua tayari washaanza kumpa maneno maneno. Ila baadaye alivyoanza kuona kwamba hata akitaka kodi analipiwa, akaniongezea hadi na vijola, mawigi, nikamwambia hivyo sivai. Unaona, hivyo sivai. Tuendelee na shuka letu hili. Babu kalitia baraka.
Sawa, Mwagito, kwenye kutengeneza content mpaka sasa hivi hapa naamini ushakutana na content creator wengi sana.
Ndio. Ndio.
Na ukikaaga kuna mmoja unasema huyu, huyu baba ana hatari. Si tu kwa namba bali ana uwezo wa kutengeneza content kali.
Ndio.
Sasa mimi nitaka unipe list yako ya watu wako watatu content creator wakali hapa TZ.
Watu wangu watatu. Unaongelea kwa ujumla comedy kiujumla au?
Nataka tu content creator. Sasa nyinyi ma influencer, achana na hawa watu ambao wamebase sana kwenye comedy.
Oh.
Basically sana nyinyi ambao unajua influencer ni yule ambaye ana kama wewe.
Ndio.
Unajua wewe unafanya comedy lakini target yako kubwa pia ni kwa influence watu, kama ambavyo wanasema wanatoa ushuhuda.
Ndio. Ndio.
Maanake watu wanaamini kwamba okay, Mungu anaweza akafanya vitu vikanyoka.
Yes, no problem.
Sasa nyinyi mna insist mapenzi na kadhalika.
Ndio.
Tajia watu wako watatu, ila wewe usiwemo ndani.
Nisiwemo tena jamani.
Yaani unajua wewe ni wewe. Naamini nikikupa nafasi lazima utajiweka wa kwanza. Naamini hivyo. Lakini mimi nataka wale watu wako watatu ambao wasema hawa ni miamba.
Miamba. Okay, nitalijibu kama hivi. Cha kwanza kabisa nawapa heshima wote. Wa ma content creator wote wanaopata viewers wawili sawa, ambao hawapati, mimi nawakubali wote. Ila sasa ambao mimi nawakubali, yani umenipa mtihani mkubwa sana. Kwa sababu in short, yani mimi, yani ma content wangu creator ambao yani wanaonifanya mimi natengeneza nani content ni hawa ma comedian wakubwa. Kuna idea nachukua alafu ndo nahamisha huko. Unaona?
Mimi nataka hawa wa huko. Hawa, achana na wale.
Sawa. So umetaka?
Ndio,
Aya, mimi kuna mwanangu mmoja, sio mwanangu kama kawaida. Kwanza nitaanza na Kipasoni. Mungu amtangulie ndugu yangu yule, anateseka sana, ila siku moja atafika ambapo nimefika. Kipasoni. Hani inspire ila namkubali kwa sababu anatengeneza, kuna namna unaona kabisa huyu.
Twende kwa, tuache hiyo, twende kwa wadada.
Mimi Kwa wadada
Unajua wadada wako wengi, sio wengi ambao wanatumia nguvu kutengeneza content. Wengi wanajishoot hivi video na kadhalika, lakini wapo ambao wanafanya content kama content.
ndio.
Ni upi ambao unasema huyu ni mkali? Achana na hao ambao wanajirekodi video, sijui filter, sijui nini zinawabeba wanaenda, achana na nataka content creator.
Ndio, achana nao.
Unajua content creator ni tofauti na TikToker wengine.
Oh, of course namkubali Jacqueline, kama ya Jacqueline, dada fulani anaongea sana hivi. Na mdomo? Yeah, of course anaongea sana lakini kwa mambo yake na enjoy na fly.
Okay.
Yani ana mwingine ni Mama Chanja.
Mwingine?
Mama Chanja nimempenda kabisa, ni yani ni mama, jina lake ni mama lakini anayoyafanya sio mama.
Okay.
Yani ni Mwagito.
Ni Mwagito.
Mwagito, unaona.
Okay.
Mwingine kuna mmoja anaitwa Miss Kigoma.
Miss Kigoma.
Yule kashavurugwa kabisa.
Ana
Yani yule kashavurugwa kabisa. Ila naomba nikuongezee wanne. Yani nikuongezee wanne. Mama Mawigi. Yani yule mama mimi serious namkubali kwa sababu umri wake na anayoyafanya.
Kina anachokifanya.
Yani ananishinda hadi mimi.
Okay.
Kwa kweli tumpe maua yake. Kama mkinionea huko mwambie nina zawadi yake.
Sawa, Mama Mawigi naamini unatutazama bwana hapa Mwagito anaamini ana zawadi yako bwana na anakubali kile ambacho nakifanya.
Ya. Ndio. Ndio. Ndio.
Sawa, tunaelekea mwishoni, najua umefunga.
Ndio. Nimefunga kwa lazima nikafuturu.
Inabidi ukafuturu.
Ndio.
Kuna wakati naamini kwenye listi ya hawa TikTok ambao uko nao kuna mmoja unaamini nikisema ndi hapa na shida na fedha, si mmoja amechukua ameclear.
Ndio. Ndio. Na shida na fedha. Of course mimi sikudanganya. Marafiki zangu wote ma TikTok hawana hela. Yaani
Ndio, lakini unajua kuna mtu hana hela ila ana uwezo wa kukusaidia. Target yangu ni kwamba ni nani ambaye ni mwepesi kutoa msaada pale unapokuwa una shida.
mwepesi kutoa. Kwa sababu hata hapa kuna mtu nimemuomba hela, simu yake ikaharibika.
Wewe huna.
Ningekutajia Kipasoni lakini nilimuomba hela Kipasoni bwana, ni wiki ya tatu sasa sijamuona online. Kwa kweli. Yaani in short mimi nakwambia sina. Yaani nisiwe muongo, nimefunga. Nisingekuwa nimefunga ningewapa maua yao, ila hakuna. Ila kuna washikaji zangu ambao wafanyabiashara nini hao najua.
Mimi hao najua wapo. Mimi nilikuwa nataka tu wa TikTok, hamna.
Ma TikTok hamna. Hapo yani hata kama sikia nachomwa moto pale wanakimbia.
Sawa, sasa nilikuwa tunamalizia, naamini mtazamaji umefurahi kumsikia kwa kiasi chake.
Ndio. Ndio.
Lakini moja ya swali kubwa ambalo tunatamani kulijua kutoka kwake ni kwamba sawa.
Ndio.
Wewe okay, mimi nacheka lakini natamani tujue.
Jamani tutulie, maana hili swali nahisi kama kupiga mtu
Sawa. Natamani utufanyie kitu.
Unatamani tufanye kitu.
Mimi pamoja na mtazamaji na walioko nyuma ya kamera wakuone.
Ndio.
Mimi nitakupa mwongozo. Sawa, mfano tu wa mwongozo.
Ndio. Ndio.
Alafu wewe utufanyie kitu.
Ndio.
Ili mtazamaji ajue kabisa kwamba kweli tulikuwa tunazungumza na Mwagito.
Ndio.
Alafu mwisho siku nitakupa nafasi ya kuzungumza na mashabiki wako.
Ndio.
Sawa, tufanyie kitu chochote. Kwa mfano, kuna ile moja ambayo tunaipenda sana.
Ndio.
Wewe bwana umeachwa.
Ndio.
Ukasemaje?
Na sio kuachwa tu. Nimepigwa kibuti. Na sio kibuti tu. Yaani serious. Yaani ni kitu ambacho hawakijui ni kwamba mimi nikiwa out of camera.
Okay.
Yaani nikiwa out of camera ila nakuwa mwingine kabisa. Kwa hiyo najikuta mimi mwenyewe nacheka. Yaani sometime
Ya, na mimi nilikuwa nataka hicho kwa sababu mimi naamini watu mara nyingi wakati watu wanatengeneza hizi content ikifika huo muda wa lazima utakuwa unarudia rudia kwa sababu utaongea kitu utacheka, lakini naamini kwa kionjo kidogo na ambavyo tuna clip zako utatupatia kwa ajili ya kuweka watu waweze kuburudika, naamini, si ndio?
ndio. Ndio. Yes, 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 yes. Ndio.
Sasa kwa kumalizia, zungumza na mashabiki zako ambao wanakutazama hivi sasa.
Oh. Naongea sana mashabiki. Hapa naongea na mashabiki.
Wanaokupenda na wasiokupenda.
Yeah, kama unipendi utajua wewe mwenyewe maisha yako. Mimi sijali. Akinipenda mama inatosha. Kwa majina mimi naitwa Maria Mwagito, natokea Mbagala. Nimekuja kutoa shuhuda. Mimi nilikuwa sifanyiwi interview. Na sio interview tu, nilikuwa hata nikiomba wananikataa. Na sio kunikataa tu, wananifukuza. Nilivyokuja wapi wanapitaje?
Lamon.
Lamon TV, huwezi amini. Wamenifanyia interview nzuri. Na sio nzuri tu, interview imenyooka. Na sio kunyoka tu, imenipatia totos. Na sio totos tu, Wanani DM. Mchezo ni
Bwana, huyu ni Mwagito, anafahamika hivyo kwenye mitandao yake ya kijamii. Ukienda pale mjini TikTok anafahamika kama Mwagito. Kazi yake ni moja tu, kukupa furaha wewe mtazamaji ambaye unatutazama sisi hapa wakati huu. Cha kukifanya ni kwenda kutembelea akaunti yake uweze kwenda kuenjoy zaidi vitu vingi zaidi ya hapa. Naamini umeshamjua kwa uzuri kabisa. Lakini pia sisi tunaendelea kukupa burudani. Tunapatikana pia hata huko TikTok, na ndio maana tumezungumza na hawa matiktoka. Jina langu ni Gift Mario, nyuma ya kamera ni Amani Shewio sambamba na Drake. Leo hii amenikataza kumuita mnyama, lakini huyu Drake ni mnyama kweli kweli. Shout out sana kwa wakati mwingine. Kwenye comment usisahau kutaja ni TikToker gani ambaye unataka tuzungumze naye next time. Endelea kutazama Ramon TV.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.